William Ruto ameyavunja mashirika 47 ya serikali katika hatua ya kupunguza bajeti na matumizi ya fedha katika idara za serikali. Katika hotuba yake katika Ikulu ya Nairobi, Rais Ruto aidha amevunja ofisi ya mama wa taifa Bi Rachel Ruto. Stephen Deto na taarifa hiyo.
Wakati Rais William Ruto aliitisha kikao na wanahabari kwa dharura katika Ikulu ya Nairobi, maswali mengi yaliibuka.
These measures will be followed by changes in government that I will be making shortly. We are determined to carry out this.
Alipoanza hotuba yake, alivunja idara 47 za serikali kama njia ya kupunguza matumizi ya pesa za umma.
47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved, resulting in the elimination of their operational and maintenance costs, and their functions will be integrated into the respective line ministries.
Rais Ruto amesema kuwa wafanyikazi watakaoathirika wataelekezwa katika wizara na idara zitakazosalia.
Staff currently employed by the affected corporations will be transferred to ministries and other state agencies within government.
Rais Ruto aidha alivunja bajeti ya afisi ya mama wa taifa Rachel Ruto. Shoka la rais pia limeangukia afisi ya mkewe naibu rais Dorcas Rigathi na mkewe mkuu wa mawaziri Tessie Mudavadi ambao sasa hawana bajeti ya afisi zao tena.
Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Similarly, the budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed.
Katika kupunguza kikapu cha mishahara, rais ameamrisha kuwa watumishi wa umma wote watakaohitimu umri wa kustaafu hawataongezewa muda wa kuhudumu.
Henceforth, public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever.
Rais William Ruto amesema mabadiliko ambayo yamefanyika katika Ikulu ya Nairobi ni kuhakikisha kwamba serikali